Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, nimeandika barua kwa county government of Bungoma na hizo barua sijawahi pata jibu lolote. Sasa imekuwa of recently past almost one month watu ya health wakakuja hapa na wakafunga hizo ablution block, na reason being hiyo maji ya kutoka kwa flyover yote inaishia kwa hii septic tank, na hii septic tank ina overflow inaingia kwa manyumba za watu hapa. That's why community ikaamua kuenda kucomplain huko, na hii community up to now county government ijakuja kurescue hawa watu. Sasa sisi kama wanadina Stage Self Help Group tumeonelea kwamba kuna watoto ambao wamefunga shule, watu wanaenda choo kwa huku nyuma kwa msitu tu hapa hapa around, wengine hata wanaenda choo kwa karatasi wakitupa hapa kwa market. Sasa inafanya market, wale watu wanafanya hapa, wafanyibiashara hapa wanakuwa na maswali mingi sana kuhusiana na huu mradi ambao uko hapa kwa Dina.
Na nikisimama hapa nilikuwa wa kwanza kuanza kufanya kazi pale, na ikafika mahali condition yake ikawa mbaya, ambapo septic ilijaa na tukashindwa tufanye aje. Na wakati huu ni msimu wa Disemba ambapo hizi choo zilikuwa zinasaidia wasafiri, wafanyikazi wote wa Dina, na saa hii wanashindwa waende wapi, ambapo tena majirani wanalalamika ni kwa sababu watu wanajisaidia kila mahali. Sasa tuko hapa tunaomba ya kwamba mfadhili yoyote wa Bungoma County Government kama anaweza kuja kutusaidia atusaidie, alafu society ya Dina pia ikuwe sawa, ni kwa sababu wanatoa ushuru kila wakati.
Kwa hivyo mahali ambapo tumefikia hatuna mbele wala nyuma, na tumefanya hesabu kurekebisha hizi ofisi na kufuruta uchafu kwa septic tank iko over 150,000, na hizo pesa ofisi ya soko haina. Kwa hivyo tunaomba tu ya kwamba kama kuna mfadhili mahali anaweza kuona ya kwamba hii mradi inaweza kusaidia wafanyabiashara wa soko, tunaomba tu ya kwamba ajitokeze na atusaidie kupitia kwa ofisi ya soko, atusaidie ili turekebishe hapa mahali hizi ofisi siende kufanya. Maana saa hii Dina Market imekuwa kama Kawangware kule Nairobi. Ukitembea unapatana na uchafu kwa beba bag. Ukitembea unapatana na uchafu kwa karabati. Sasa unashindwa hii vitu nayo inaenda namna gani? Kwa hivyo tunawaomba tu ya kwamba kama kuna mfadhili mahali aje atusaidie ili hivi vitu ikuwe unlocked na siendelee kusaidia na kufanya kazi katika soko yetu.
Na vitu za serikali vile mnaelewa zinaenda polepole. Hatuwezi sema hawafanyi kazi yao kwa wakati, lakini vitu za serikali zinachukua muda mrefu sana ndio zikamilike. Kwa hivyo vile watu walikuwa wanasikia hii manunguniko ya wafanyabiashara wamekosa pa kwenda choo, imebidi wafadhili waingilie kati, waone wanaweza okoa watu wao kwa shida yenye iko. Sasa sisi tunaomba kama mfadhili yeyote ako karibu na sisi akuja asimame na sisi ili sisi watu wetu wasipate magonjwa kama kolera hii wakati wa mvua na diarrhea na vitu zote.
Kuhusu hizi ofisi zetu za soko, daktari alifika mahali akakuja akasifunga, na alisifunga ni kwa sababu septic tank ilikuwa imejaa, na wakati ilijaa ikawa inaachilia uchafu mpaka katika manyumba za watu ambao wako around hapa karibu, na ikawa inaanza hata kukos magonjwa kama kolera, inaanza kuambukizwana katika biashara, katika wafanyabiashara wetu. Kwa hivyo sisi tunaomba tu ya kwamba tumejaribu kuandika mabarua kwa ajili ya county government kutusaidia, lakini vile mmesikia viongozi wenzetu wakiongea, mambo ya serikali inaenda polepole. Kwa
Sanitation block yenye iko hapa Dina Market. Hii sanitation block imekuwa na issues na imekuja mpaka ikafika kiwango yenye imefungwa kwa sababu ya overflowing ya septic tank. Na hiyo overflowing ime raise eyebrows kwa wafanyabiashara na wale watu wa society wenye wanakaa karibu na hii sanitation block, kwa sababu inawezekano watu wetu wa Kenha vile walikuja wakajenga hii sanitation block, kulikuwa na error fulani engineer alifanya, kwa sababu kuna maji yenye na overflow na inaingia hiyo septic tank, of which imejaa Yenye haiwezi tumika tena. Kupitia kwa hiyo afisa wa afya alikuja akaifunga na imeleta mchepuko mbaya sana katika soko hii ya Dina. Imeleta maneno mingi kwa sababu watu kujisaidia imekuwa ngumu, na hawa watu wanatoza ushuru kwa County Government of Bungoma.